Na mtazamaji wa TBC1, unayemwona hapo ni mmoja kati ya wazee waliopigana vita kuu ya pili ya dunia, Mzee Omari Shangazi ana umri wa miaka 103. Kufuatilia jana mahojiano yake na vyombo vya habari, ni mmoja kati ya wale mashujaa tunasema bado wapo hai, mfano wake ni huyu.
Huyo ni mwakilishi wa Tanzania Region, wazee waliopigana vita ya pili ya dunia, Mzee Mrisho, Mzee Omari Muhando Shangali. Yeye anaweka shoka.
Mzee bado yuko kikakamavu kabisa Chunga Rwenza, kama anavyoweza kuona na mtazamaji kwenye runinga yake amezidi kuona jinsi ambavyo bado mzee Mrisho yuko vizuri.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mzee Omari Muhando Shangali ana miaka 102. Alipigana vita ya pili ya dunia.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni dua na sala toka kwa viongozi wa dini. Inaombwa nimkaribishe mwakilishi.
Wa serikali imeweka mambo mazuri sana, kwa sababu hawa mashujaa wako hapa hivi sasa, tuliowasherekea hawa, tuliowaombea, walikuwa wanatetea nchi yao, ndio maana tunashukuru tumetoka vita kuu ya pili imeisha, tukarudi sisi nyumbani.
Tangazo: askari wa Jeshi la Kujenga Taifa mnahitajika. Tangazo: askari wa Kujenga Taifa JKT mnahitajika sehemu hii.
Vita kuu ya pili
Tangazo kwa mara nyingine tena, askari wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa mnahitajika eneo hili pamoja na vijana wa Scout.
tulikamatwa sisi tukaenda Nairobi. Nairobi ndio shina la vita hasa,
Asante.
lakini makao makuu yalikuwa Misri. Na nishukuru rais wetu ishara, kitu niliyofurahi Afrika Mashariki alipoiendeleza, imekaa sana ile. Ilikuwa hamna mkutano na nini, hakuna sababu ya marumbano ya wale wakubwa waliopita ishara. Ile zamani, sasa hivi hamna matumizi. Matumizi ya zamani na sasa hamna. Alikuwa hamna mbolea, hamna nini. Hivi sasa magonjwa yamekuwa mengi, shauri ya mbolea. Mbolea inatiwa dawa, tunakula, ng'ombe zinapata sindano. Ya zamani hakuna hiyo. Kuna ng'ombe hivi sasa hazina madume, zinazaa tu.